Nitasoma. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyeje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepata, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaoujenga. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Funika macho yako niombe. Baba Mungu, katika jina lako takatifu, e Muumba mbingu na nchi, peke yako Mungu umesema yeyote asemaye kwamba anajua neno lolote hajui kama ipasavyo kujua. Baba, mimi ni kama chombo ninatamani nitumiwe na wewe. Roho Mtakatifu, ninakualika mahala pa sana wakati huu. Tembea na kila mmoja anayekwenda kusikia neno lako, na neno hili e Bwana likafanyike dawa ya kumponya kila mmoja anayesikia. Baba, mimi si kitu mbele zako, lakini ninatamani kutumika Bwana. Mimi ni mtumwa wako nisiyokuwa na faida yoyote mbele zako, ila Bwana nimesimama kulitenda lile lililo kusudiwa. E Bwana, siku ya leo ninatamani Mungu nikatumike kama chombo. Utukufu na heshima ninarejesha kwako, ni katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukuta wa Yerusalemu umeanguka, mji wa Yerusalemu umepigwa. Nehemia yupo ngomeni Shushani. Wayahudi wamepelekwa utumwani. Watu wa Mungu wamepita katika shida tayari. Nehemia analetewa wajumbe, Hanani na ndugu zake Nehemia wanamfuata Shushani ngomeni, wanamwambia Yerusalemu imepigwa, ukuta umeanguka, kuta za Yerusalemu zimebomolewa. Nehemia anaomba kibali kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia anaomba kibali kwa mtu wa mataifa. Mtu wa Mungu aliyeokoka leo anacho kibali mbele za Mungu na mbele za watu wa mataifa. Kila mtu atakayekutizama wewe uliokoka unacho kibali mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anaombwa ruhusa. Nehemia anahitaji ruhusa ya kwenda kujenga mji uliobomolewa, kujenga kuta zilizobomolewa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anamruhusu aende. Yaani mtendakazi ikulu anaomba ruhusa isiyokuwa rasmi akajenge mji. Mfalme anampa Nehemia ruhusa. Kazi ya Mungu, aliyeshika kusudi la Mungu, ukishika kazi uliyoitiwa na Mungu una kibali. Ukisimama katika wakati na nafasi uliyoitiwa una kibali. Na ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, na kila mahala ambapo nyayo zako zitakwenda kukanyaga, nimekupa kutawala. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Leo tunasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Safari inaanza, Nehemia kafika Yerusalemu kujenga kuta. Bwana asifiwe. Yuko mtu mmoja wa Mungu tayari amegundua kusudi la Mungu, anahitaji kusimama kwa ajili ya kujenga kuta. Mtu wa Mungu tayari ameshituka kwamba nimeitwa kwa ajili ya kusudi la Mungu, amesimama.
Nehemia akagundua kwamba yeye ni mtu aliyeitwa kujenga kuta. Amegundua kusudi lililomweka duniani Nehemia. Amefika Yerusalemu, Sanbalati adui amesimama. Unapochukua hatua ya kusimama kwa kusudi lako, unapochukua uamuzi wa kusimama pale ulipoitwa, anasimama adui pembeni yako. Unapochukua jukumu la kusimama kwenye huduma uliyopewa, yuko adui anayesimama. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia anajua Mungu anayemwabudu. Nehemia anajua Mungu aliyemtuma. Aliyeokoka leo anajua kwamba nimeitwa na Bwana, yuko Mungu anayenilinda leo. Ukiamua kufanya jambo lolote kwa sababu ni kusudi lako, fanya.
Amina.
Ukiamua kufanya jambo lolote kwa sababu ni agizo la Mungu, ninakushauri fanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu watazungumza, adui atasema, ndugu zako wakati mwingine watasema, lakini kwa sababu ya shauri la Bwana fanya. Mungu anamwambia Yeremia, usiogope kwa sababu ya hao. Sio usiogope kwa sababu ya haya hao, yani watu. Adui ni mtu. Hakuna jambo ambalo linafanywa nje na mkono wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona jambo limekupata leo umeacha huduma, si hali, yuko mtu aliyeleta hali. Ukiona leo umepita katika jaribu fulani ukaacha wokovu, si jaribu, ila yuko mtu ambaye katumika pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi Bwana niko pamoja nao ili nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Sanbalati na Tobia wamesimama, sijajenga ukuta, Nehemia hajajenga ukuta, lakini adui anaonekana tayari. Sanbalati anasema hao wanafanya nini? Jambo unalolifanya wakati mwingine unadharaulika. Adui yako anakuona huyu anafanya nini huyu? Huyu ana nini huyu, mbona hata pesa hana? Unatamani kujenga mwakani, lakini adui anasimama, atafanya nini? Hana kitu. Wakati mwingine kwenu umezaliwa peke yako, wewe ni mtoto wa kwanza, unatamani kujenga nyumbani, adui anasimama kukwambia atafanya nini, hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu, wakati ukuta unajengwa, ule ukuta ambao Sanbalati na Tobia walisema hata mbweha. Mbweha ni kama mbwa. Mbwa yani. Tobia anamwambia Sanbalati, hata mbweha akikanyaga ukuta huo unabomoka. Kwa maana nyingine ni kwamba hakuna kitu unachokifanya. Kwa maana nyingine ni kwamba adui anasema hakuna kitu. Yaani hilo jambo unalolifanya kwa sababu ya kusudi la Mungu, yuko adui anasema hakuna kitu anachofanya pale. Lakini ukuta uliojengwa na Nehemia miaka 2500 mpaka sasa hivi ninavyosema upo. Na umekuwa ni moja ya makumbusho ya kihistoria. Ila yuko mtu ambaye alisema hata mbweha akiukalia ule ukuta unabomoka. Bwana Yesu asifiwe. Liko jambo ambalo nalifanya leo, liko kusudi ambalo umesimama nayo leo. Usisikilize adui anasema nini, usisikilize ndugu anasema nini, usisikilize ni watu wangapi wamesimama kwa ajili ya kupigana na wewe. Tazama nguvu inayotoka katika msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika somo, kushinda kwa mwamini. Kushinda kwa mwamini. Mwamini yeyote, kila mmoja aliyekubali kumwamini Kristo na akatembea na Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ameandikiwa kitu kimoja kinaitwa kushinda. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo. Kama unajua ndani yako wewe unamwamini Kristo na Kristo ni Baba na Mwokozi wa maisha yako, umeandikiwa kushinda. Kushinda kwa mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia akaanza kujenga ukuta. Japo maneno ya adui yanasimama, lakini Nehemia akaanza kujenga ukuta. Taratibu taratibu mama ametafuta mtaji. Taratibu taratibu kaka ameanza kuungaunga. Ila wako adui ambao wanasema hamna kitu anachokifanya. Ila tayari mtu wa Mungu ameanza kushika kutafuta kamtaji kuanzisha biashara. Tayari yuko mtu amepata 3,000 mtaji wa kuuza karanga. Lakini wako watu ambao wanasema hawa hamna kitu. Familia ile ni maskini. Familia ambayo picha yake haiko sawa.
Yaani picha ya kiuchumi haiko sawa, picha ya wokovu haipo, picha afya hakuna kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninashindwaje sasa kusimama na huyu Bwana? Paulo anasema ni nini kitanitenga na Kristo? Nini kitanitenga na upendo wa Kristo? Je, njaa, umaskini utanitenga? Nini, yani nini kitanitenga? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anafika mbali anasema ijapokuwa utu wetu wa nje utachakaa, uko utu wa ndani ambao hautochakaa milele. Uko utu wa ndani. Adui anayepigana na wewe anapigana na mwili wa nje, lakini uko mwili wa ndani ambao kwa kupigwa kwako unatengenezwa. Mtu wa Mungu unapopita katika majaribu leo, mtu wa Mungu unapopita katika shida leo, mwili wako wa nje unateseka, lakini wa ndani unanenepa. Mwili wako wa nje unaumia, lakini mwili wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua thamani ya kumfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haya yote ninayokuambia yanakupata wewe. Nasema kila aaminiye na apokee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa umekubali, kwenye kukubali ndio kuna shida. Kristo tunaweza tukamkubali kwa kinywa, lakini kumkubali Kristo ndani ndio kuna shida. Tukichukua hatua ya kumpokea Kristo na tukamkubali, yote tunayosema leo yanatupata sisi. Sanbalati, Tobia na Mwarabu wanasimama kupingana na shauri la Bwana. Biblia inasema hila imo ndani ya moyo wa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Aliyekuwa na Kristo ndani yake, maana yake amebeba shauri la Bwana. Ukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, nguvu ya Mungu haijawahi kukaa kwa mtu asiyekuwa na jukumu lolote. Ukishakuwa umepokea kusudi la Mungu, ukishakuwa umepokea shauri la Bwana ndani ya moyo wako, ahadi zote za Mungu zipo na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiogope. Usiogope. Maana Bwana yupo pamoja nawe ili akuokoe. Kama unaamini, pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wa leo, watu tumeishi kwa uoga. Watu tumeishi kwa kuogopana sura. Watu tumeishi kwa kuona kana kwamba hatujaokoka sawa sawa. Hakuna mtu yote aliyeokoka zaidi ya yule aliyepokea Kristo akampa Kristo maisha yake basi. Hakuna maana nyingine ya kuokoka. Sawa? Kwa hakuna aliyeokoka zaidi ya wewe. Hakuna aliyeokoka zaidi ya ulivyookoka wewe. Usisimame kumtafuta mtu mwingine ukasema ni nani aliyepewa agizo na Mungu, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama hujiamini ndani yako, rafiki yangu, Mungu anashindwa. Mungu huwa anashindwa kuweka kitu ndani ya mtu kwa sababu anajua nikimpa huyu mtu hichi kitu anatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwamini aliye na desturi ya kushinda, mwamini anayejua nguvu ya kushinda, sisi tunapokea agizo la Mungu na Mungu hana wasiwasi na sisi, kwa sababu Bwana anajua nitakapoweka shauri langu ndani ya mtu huyu linafika. Mzigo nitakaoweka ndani ya mtu huyu ni lazima ufike ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasilie. Waambie waendelee mbele. Yaani Musa katika ulimwengu wa mwili, Musa anashangaa bahari sile. Yaani Mungu namsikia anasema waambie waendelee mbele. Sasa tunapita wapi? Yaani bahari si niendelee mbele wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Naelewa mtumishi wa Mungu. Mungu, yaani unaona kabisa ni shida. Bahari hii inaonekana, lakini Mungu anawaambia waambie wana wa Israeli wasilie, waendelee mbele. Unaelewa sasa concept iliyopo hapo? Naendeleaje mbele sasa? Nipite wapi sasa? Nyuma wa Misri wanakuja. Mbele hatua 10 mbele, hatua 50 mbele kuna bahari. Mungu anatoa sauti anasema waambie waendelee mbele. Kama ni ungefanya nini sasa? Unafanya nini sasa? Na Mungu anasema waambie wasilie. Tunaanzaje sasa kunyamaza? Tunaanzaje kunyamaza tusilie? Na wakati tunaona bahari, wakati tukigeuka nyuma tunaona jeshi. Tunaanzaje sasa kunyamaza kwamba tusilie? Ikafika wakati wana wa Israeli wanashindwa kumwelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Siri ya Mungu iko kwao wamchao. Kwa hali ya kawaida katika ulimwengu wa mwili ni ngumu kweli kuipokea hiyo, ni ngumu kweli kuelewa kwamba tuendelee mbele. Tunaona kabisa misiba kwetu haiishi, lakini Mungu anatuambia tusilie, tuendelee mbele. Kivipi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Anatafutwa mtu mwenye jicho la rohoni, mtu mwenye uwezo wa kuona nini Mungu kakiweka ndani yake, alafu aelewe kwamba Mungu anaposema waambie waendelee mbele anamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali ya kawaida, kwa jicho la nyama huwezi, yani haiingii akilini. Haiingii akilini, mimi nishinde, haiingii akilini. Lakini kwa sababu uko utu wa ndani, lakini kwa sababu yuko mtu mmoja aliyekubali kumpa Kristo maisha, Mungu anaposema endelea mbele, anajua mahala pa kupita. Unapokuwa umempa Kristo maisha yako, unapokuwa umekubali kuitwa mwana wa Mungu aliye hai, sikiliza nikwambie, yuko mtu aitwaye mtu wa Mungu, lakini kuna mtu anaitwa mwana wa Mungu. Ni watu wawili tofauti.
Amina.
Mlevi, mzinzi, wote ni watu wa Mungu. Wana wa Mungu ni watu baki, na wote waongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Warumi 8:7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi wote ni watu wa Mungu, lakini wenye mamlaka ya kushinda katika ulimwengu wa roho sio watu wa Mungu, ni wana wa Mungu. Lakini wenye kibali waliopendwa na Bwana sio watu wa Mungu, ni wana wa Mungu. Ninawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, hao ndio watakaoniona. Hao ndio waliopendwa na Bwana, hao ndio waitwao wana wa Mungu, hao ndio wanaitwa waamini. Kwa usiseme mimi ni mwamini. Unajua leo kuna kadesturi ka ajabu, kila mtu akisimama mbele za watu, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, nampenda Yesu. Lakini baadaye unakuta kilabuni. Wapagani nao wanaingia kanisani, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, nampenda Yesu. Mimi hiyo huwa siitumii hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Situmii hiyo. Usiponielewa kwamba nimeokoka, acha. Haina maana mimi kukwambia nimeokoka nampenda Yesu. Kabisa ndani mwangu ni mlevi, ila nasimama nadanganya umma, bado najiita mwamini, na ndio maana nguvu ya Mungu haionekani. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka nampenda Yesu jamani. Bwana mseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani mtu mmoja leo agundue nini Mungu kaweka ndani yake, alafu amue kwenda mbele kwa ujasiri. Biblia inasema sisi ni wahudumu wa Mungu, sisi ni ufalme wa kikuhani. Je, kuhani yupo kama ulivyo wewe? Je, mhudumu wa Mungu yupo kama ulivyo wewe? Sisi ndio watu wa Mungu tulioitwa na Mungu, tumetumwa na Mungu aliye juu, tumelibeba kusudi la Mungu, na kazi yetu iliyotuleta duniani ni moja, kutimiza shauri la Bwana basi. Je, wewe ni mhudumu wa Mungu? Muulize ndugu yako, muulize jirani, wewe ni mhudumu wa Mungu wetu aliye hai? Akupe jibu, akupe jibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya mtu aliyempokea Kristo, sifa ya mtu aliye na kibali cha kushinda kama Nehemia alivyoshinda akaujenga ukuta, sifa ya mtu mwenye kushinda katika ulimwengu wa roho, sifa ya mtu aliyekubaliwa na Bwana, sio sifa ya mtu aliyeingia kanisani. Kuna mtu ameteuliwa na Mungu kuingia mbinguni, lakini waingia kanisani tuko wengi, si sawa eh? Kuna watu walioteuliwa na Mungu mahususi kwa ajili ya kushinda, hao wanaitwa wateule wa Bwana. Ila kuna watu ambao kila siku tunaingia kanisani, ninachokisema hautonielewa kamwe. Kama ni muingia kanisani hautonielewa, ila ninatamani yule aitwaye mwana wa Mungu leo asikie nini kinasemwa, alafu ashike shauri la Bwana, alafu ajue kwamba Mungu atakaposimama Nehemia mtu mmoja, atakaposimama mtu mmoja katika ukoo, ukoo mzima unabadilika. Mungu anapoamua kumsaidia mtu, Mungu anapoamua kumgusa mtu, mkono wa Mungu ukigusa mahala popote, historia huwa inageuka. Haijalishi watu wangapi wamesimama kwenye familia ile. Kwenu umeokoka peke yako, kwenye familia yako.
Umeokoka peke yako wewe baba. Mama hakuelewi, mama ni mlevi, baba ni mlevi siku zote. Unamshauri baba twende kanisani, hakuelewi. Mtu mmoja akichukua jukumu la kusimama ndani ya nyumba, mtu mmoja akichukua jukumu la kusimama ndani ya familia, Bwana ananyosha mkono kwa ajili yake. Bwana ananyosha mkono wake kwa ajili yako leo. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila nguvu ya giza iliyokusonga leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akisimama, mmoja aitwaye mwamini, mtu mmoja aitwaye mhudumu wa Bwana, mtu mmoja aitwaye kuhani wa Mungu. Ukimpokea Kristo wewe unageuzwa jina, unaitwa mwana wa Mungu. Sasa mimi ni mtoto ninasoma shule, mimi ni mtoto nimeishiwa daftari, mimi mtoto nimeishiwa nguo, alafu nina baba, alafu nimepitia changamoto. Ni baba gani au ni mama gani ambaye ataona mwanaye kaishiwa na akanyamaza? Ni mama yupi ambaye anaweza kumzaa mtoto alafu asimtunze? Ni mama yupi ambaye anajua kuzaa lakini hajui thamani ya mtoto wake? Jibu ni kwamba hayupo. Kama wanadamu walio dhaifu, walio waovu, Yesu akasema kama waovu wanaweza kuwapa watoto wao vipawa vilivyo vyema, je, Mungu? Sasa sisi tuliokubaliwa na Mungu, sisi tuliokoka ndio tunaitwa wana wa Mungu, yaani watoto wa Mungu. Kama mwanadamu amezaa mtoto na anamhudumia mtoto wake, wewe si mtoto wa Mungu? Wewe si mtoto wa Mungu aliyeumba vitu vyote? Wewe si mtoto wa yule aliyeumba mbingu na nchi? Inashindikanaje sasa? Inashindikanaje sasa wewe kupata? Inashindikanaje wewe kushinda leo? Wewe si mwana? Au je, sisi sio wana wa Mungu? Mwana wa Mungu 8:17 Warumi, wote waongozwao na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Basi hakuna definition nyingine. Sisi si wana wa Mungu? Kwa ushindi ni wa kwetu. Si sawa? Si sawa jamani? Mateso tunayapitia. Paulo anatuambia tunapigwa katika mwili, tunateswa katika mwili, na sisi tumeandikiwa kufa katika mwili, lakini zaidi ya yote tutashinda. Tena zaidi ya kushinda katika yeye Bwana aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeandikiwa kushinda. Mtumishi wa Mungu uliokoka ukamshika Kristo kweli, umeandikiwa kushinda. Misiba sio yako, shida sio zako, umaskini haujaandikiwa wewe, laana zinazokutesa haujaandikiwa wewe. Umeshinda tu kufahamu leo kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia 6:2-12. Biblia inasema Nehemia 6:2-12. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu, wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudi kunifanyia mabaya. Na mimi nikatuma wajumbe kwao, nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha niwashukie? Nao wakaniletea maneno kama hayo mara nne, nikawajibu maneno kama yale. Ndipo Sanbalati akatuma kwangu mtumwa wake vile vile mara ya tano, na barua wazi mkononi mwake, nayo yakaandikwa humo, habari imeenea katika mataifa, naye Geshemu asema neno lilo hilo, ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudi kuasi, ndiyo sababu waujenga huo ukuta, nawe wataka kuwamiliki, ndivyo asemavyo. Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu, kusema, yupo mfalme katika Yuda. Basi sasa ataarifiwa mfalme sawa sawa na maneno hayo. Njoo sasa basi na tufanye shauri pamoja. Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyika mambo kama hayo uyasemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeabuni. Kwani hao wote walitaka kutuogofisha wakisema, italegea mikono yao katika kazi isifanyike. Lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli, alikuwa amefungwa.
Naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua, na wakati wa usiku watakuja kukuua. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Nikatambua na tazama, sio Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu. Nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Sanbalati kaona agizo la Mungu linaendelea kwenda mbele. Watu wa Mungu wanaendelea kujenga ukuta. Watu wa Mungu wanaendelea kutembea kwenye kusudi walioitiwa. Tayari waganga, tayari wachawi wameona mtu aliyeokoka hajaanguka tena. Mtu aliyeokoka ameendelea kushika sheria ya Bwana. Mtu aliyeokoka ameendelea kushika shauri la Bwana. Wakatunga hila mpya. Adui anapokufuatilia leo, akikushindwa leo, anatunga hila mpya. Waganga wanapofuatilia familia yako leo, wakishindwa, wanatunga hila mpya. Shetani huwa hakawii, shetani huwa hachoki. Leo nimekubali kumwacha shetani na kumfuata Kristo. Shetani huwa na desturi ya kutembea nyuma nyuma, aone ni wapi ninateleza nianguke tena anizoe. Waganga wanavyoona ya kwamba wamekuloga imeshindikana, wana desturi ya kutunga hila mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio siri ya adui. Akishindwa katika njia ya kwanza, ana desturi ya kutunga hila mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sanbalati na Tobia wakajifanya watu wema kwa Nehemia. Lakini wale wale waliompinga awali, wale wale waliokupinga awali, wakati unachukua hatua ya kumpokea Bwana, wakati unachukua hatua ya kusimama na Bwana, kuna watu walisimama kwa ajili ya kukupinga. Kuna watu ambao walisema hatafika mbali. Kuna watu ambao walisema huyu anacheza. Lakini wale wale baada ya kuona kwamba umeshika shauri ya Bwana hapo, wale wale wanaanza upya kutunga hila mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtuma Shemaya, wakamwambia twende tuingie hekaluni mwa Bwana tukajifiche. Yaani kwa lugha nyingine kwamba Sanbalati na Tobia wanakutafuta, twende tukajifiche. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Sanbalati, mimi Sanbalati namtuma Shemaya kwako, nakwambia kwamba nenda kumwambia Nehemia mkajifiche. Shemaya anaenda kwa Nehemia anamwambia twende tukajifiche mahala, kwa sababu Sanbalati na Tobia wanataka kukua. Lakini Sanbalati na Tobia ndio waliomtuma Shemaya. Si mnanielewa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Nehemia akasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Yaani mtu kama mimi nikimbie? Ni kweli mbele yangu naona kwamba vita ipo. Mbele ninaona kwamba adui amesimama, lakini je, mtu kama mimi niliyempokea Kristo nikimbie? Kwani watu kama sisi tuna desturi ya kukimbia? Nehemia kwa namna nyingine anasema, mimi niliye na Bwana naanzaje kukimbia sasa? Mimi niliyempokea Kristo naanzaje kukuogopa wewe sasa? Biblia inasema msiogope hao wauao mwili, lakini nitamwambia yule mpasaye kumwogopa, mwogopeni Bwana ambaye akisha kuwa mwili ana uwezo wa kushika na kutupa jehanamu. Nehemia anamwambia Shemaya, mtu mwenye sura kama hii huwa anakimbia kweli? Kwani watu wenye sura kama sisi huwa tunakimbia kweli? Yaani kwamba nimekutana na misiba ndani ya nyumba niache wokovu, sura kama hii. Yaani sura kama ya kwako wewe uliokoka, huwa tunakimbia sisi? Watu waliokoka huwa hawana desturi ya kukimbia. Nehemia akamwambia Shemaya, mtu kama mimi naanzaje kukimbia? Yani ni kweli niko mwenyewe, lakini mimi ndio niliyempokea Bwana, naanzaje kukimbia sasa? Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, ukishakuwa umempokea Kristo, sisi Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Adui atakutafuta hautopatikana. Wachawi na waganga watatafuta familia yako, hawatoiona kamwe, kwa sababu tunalindwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi huwa hatukimbii. Kulidhihirisha hilo, Biblia ikasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, lakini watu wangu ni majasiri kama simba. Maana yake huwa hatukimbii sisi. Huwezi ukamtisha simba. Yaani simba huwezi ukamtisha. Lini mbuzi akamtisha simba? Ni jambo ambalo lipo.
Lakini Mungu anatufananisha sisi tuliokoka na simba. Watu waliompokea Kristo tunafananishwa na simba. Je, watu wenye sura kama zetu, lini uliona anakimbia mtu wa namna hiyo? Lini mtu anayefanana na sisi tuliyempokea Bwana uliona anakimbia? Watu tuliokoka ni majasiri kama simba. Na sisi ndio wale tulioandikiwa kushinda toka awali. Na sisi ndio wale tuitoa makuhani wa Bwana. Na sisi ndio wale ambao tuna nguvu kama za nyati. Sanbalati na Tobia watajipanga kushindana na wewe. Nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Mungu, kwamba adui tunampa nafasi moja inaitwa kushindana. Basi adui hatumpi nafasi ya kushinda, ila tunampa nafasi ya kushindana. Watashindana na wewe, lakini hawatoshinda. Hawatoshinda kwa sababu aliyeandikiwa kushinda toka misingi ya ulimwengu ni yule anayeitwa Mwana wa Mungu. Sasa naanzaje kumpa mchawi nafasi ya kushinda wakati mchawi sio mwana wa Mungu? Inaanzaje kupotea haki yangu wakati yule anayepora haki sio mwana wa Mungu? Kivipi sasa? Mimi nakushauri rafiki yangu, usimpe adui nafasi. Yaani usimpe adui nafasi akachukua mpaka vilivyo vyako. Watu wengi huwa wanaamini ukishaokoka, sio wanaamini, wanakariri kwamba tukishaokoka sasa Bwana asifiwe. Mungu anakupenda. Yaani kanyenyekevu, yani kanyenyekevu, yani hatuko hivyo. Hatuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutazungumza na mtu kwa hekima zote. Tutazungumza na mtu kwa maarifa yote. Lakini mtu anaposogea kwenye mstari kwamba anahitaji kukwepesha kwenye njia ya Mungu, kwamba anahitaji kunitoa kwenye mstari wa Mungu, huwa tunageuka. Tunakuwa na sura kama sura za simba. Watu walioitwa na Mungu ni majasiri kama simba. Simba ukimchokonoa chokonoa anakufanya nini? Simba ukimchezea chezea anakufanya nini? Watu waliokubaliwa na Mungu ni kama simba. Sasa ninashangaa leo nakuja nachezea chezea vimali vyako, uchumi wako ulikuwa ushaanza kuuzauza duka, vinakuchezea chezea, duka hamna tena. Nimeoa tu juzi, washaanza kunipiga vita kwenye ndoa yangu, ndoa hamna tena, ila nimeokoka. Naona shida hiyo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wa Mungu tuliokoka si kama watu wa mataifa wanavyofikiri. Biblia ikasema sisi tuliokoka tumepewa mamlaka kuwajua watu wasiokoka. Watu wa mataifa hawana mamlaka kutujua sisi, ila sisi tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakushauri, simama kama mtu aliyemwamini Bwana. Simama kama mtu ambaye ni jasiri. Simama kama mtu ambaye ni askari wa Kristo. Simama kama mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Adui unayemwona mbele yako hautomuona tena. Adui atakapogundua kwamba huyu Bwana kajua agizo alilopewa. Duniani hatujaja kujenga nyumba. Sisi tunajua watumishi wa Mungu. Duniani hatujaja kuoa na kuolewa. Duniani sisi hatujaja kufanya biashara. Tumekuja kufanya kusudi moja. Linaitwa kutengeneza ufalme wa Mungu. Tumekuja kumtangaza huyu Kristo duniani. Tumekuja kumwazimisha Bwana na mataifa wajue kwamba yuko Kristo anayeishi milele yote. Hiyo ndio kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kujenga lazima tujenge. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kwamba tusimame katika shauri la Mungu kwanza. Pale tulipoitwa tusimame. Alafu yale majumba, alafu yale magari, alafu zile pesa zenyewe. Watu wengine wanasemaga la mstari. Kiutani zenyewe. Kwa nini? Ni kwa sababu mtu kajua kusimama kwenye nafasi aliyoitwa. Ukiweza kusimama kwenye nafasi uliyopewa, rafiki yangu, wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi ukiweza kusimama kwenye nafasi uliyoitwa. Acha adui waseme watakavyosema. Acha wanaokupiga vita wapige watakavyopiga. Lakini vita yote hii ni ya duniani. Watu tulioitwa na Mungu tuna safari ya kuelekea mbinguni. Tunaanzaje kusikiliza sauti za watu wanaopiga kelele mtaani? Tunaanzaje kusikiliza sauti ya watu wanaotupiga vita kwa ajili ya huduma yetu? Yaani kivipi? Nimeokoka mwenyewe, huduma ni yangu mwenyewe, ni zawadi niliyopewa na Bwana toka juu.
Ninaanzaje kusikiliza maneno ya kwako wewe? Kivipi yani? Yaani wakati naokoka niliokoka mwenyewe. Mungu akasema mwanangu ninakupa agizo nenda kafanye. Mwanangu ninakupa uimbaji nenda kaimbe. Leo kivipi nasikiliza maneno ya watu sasa? Leo kivipi nasikiliza adui anasema nini? Ninapoteza nafasi ya kuitwa mshindi. Ukiwa mtu wa kusikiliza maneno ya watu wanaokupiga vita, unapoteza nafasi ya kuitwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Acha watu wapige kelele nje. Acha watu wazungumze pembeni. Cha kulinda ni kwamba njia ya mimi kuelekea mbinguni imenyoka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, fanya kazi. Fanya juhudi kubwa. Hakikisha unatembea kwenye mstari wa Mungu. Ukiwa hivyo, adui watapigana na wewe, wachawi wataloga. Kuna watu yaani mtu kaokoka, sawa? Mtu kaokoka, lakini anakuta ndani kwake paka, anakimbia kwa mchungaji. Mchungaji, sielewi, nimekuta paka kalala kitandani, ila ameokoka. Sasa mimi najiuliza, labda ukishaokoka Kristo huwa anagawa nguvu kwa kuangalia nini yani? Nini yani? Kristo anagawaje nguvu ya kushinda? Mimi ninachofahamu ni kitu kimoja, aliye na nguvu ya Mungu ni mmoja tu, anaitwa aliyeokoka. Sasa ninaanzaje kusimama na kwanza kumwogopa mchawi? Unatembea kweli, bahati mbaya unakutana na mchawi alikuwa anaroga kwenye safari zake, ukamkuta yuko hapo njiani. Sasa ninaanzaje kukimbilia kwa mchungaji wakati mimi mwenyewe nimeokoka? Kwa yule yule anayekimbilia naye kaokoka. Cha kunisaidia kwake unafikiri ni nini? Eti naenda kufanyaje sasa? Mimi si nimeokoka? Mimi si mshindi?
Amina.
Mimi si mshindi katika ulimwengu wa roho?
Amen.
Vita yote tunapigana na sisi ndio washindi. Sasa ninaanzaje kukimbia kwa sababu nimemwona mchawi? Yaani mimi nyumba hii siendi kuoa wachawi.
Utaoa.
Sasa umeokokaje? Hapo kuna vipi? Eti tumeokokaje hapo?
Amina, sema.
Wewe umeokoka? Sasa mbona wanaogopa waganga? Au tukija kanisani kwa sababu hakuna waganga. Sawa? Ila tukiwa nje mmoja mmoja, tukiwa ndani ya kanisa leo, wote kweli tunaonekana tuna nguvu ya Mungu. Lakini ukimtenga mmoja mmoja, washindi wachache. Ila kanisa kwa pamoja tunaitwa washindi. Ila ukimtenga mtu mmoja mmoja, washindi ni wachache. Shida iko wapi? Watu wengine wakasema tunakwama wapi? Muulize mwenzako unakwama wapi kijana? Eti watumishi wa Mungu tunakwama wapi? Mimi hata nashangaa. Mbona tuna ujasiri kama simba tukiwa karibu na Mungu? Lakini ujasiri wetu unaenda wapi? Yesu akasema nitaishi na ninyi mpaka lini kwa hali hii? Mbona siwaelewi yani? Nimekaa na ninyi kitambo sasa. Mbona sielewi kuna shida gani? Maana Kristo alijua ya kwamba baada ya mimi kuwa nimekaa na hawa watu kwa muda mrefu, wao tayari watakuwa wamepokea nguvu. Sawa? Mtu aliyeokoka amepokea nguvu. Kitendo cha kwanza kuogopa ni ishara pekee ndani yako hamna nguvu. Hivi mimi nina silaha, mimi nimejifunga mabomu, mimi nina bunduki, wewe unakuja na lungu, naanzaje kukimbia? Sasa mimi mwenye mabomu, mimi ambaye siku zote nasimama na jinadi kwamba mimi nina silaha za kiroho, ninakutana na mtu mwenye malungu nakimbia. Mimi ni muongo. Hizo silaha sina.
Kweli.
Sawa jamani? Hizo silaha sina. Bwana Yesu asifiwe. Aliye wa Mungu ni wa Mungu tu. Kama Kristo ni mshindi, na sisi tulio ndani ya Kristo tu washindi pia. Kama Bwana ndiyo muweza yote, na sisi tupo ndani ya Bwana tunayaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushauri ndugu yangu, kuna namna ulikuwa umeacha, kuna namna ulikuwa huelewi nini kimekaa ndani yako, na kukumbusha leo limekaa bomu ndani mwako, umetunza bomu, linaitwa bomu la kiroho. Sawa, mtumishi wa Mungu, kama umeokoka na hujui kilichokaa ndani yako, Umetunza silaha kubwa mno. Angalia hiyo silaha unakoipeleka. Ni jambo baya sana mtu kuwa na silaha na ajui aifanyie nini. Unaweza ukawa na silaha za kutosha. Mimi tayari nina bunduki ila siwezi kuitumia, ni shida. Si sawa? Mimi tayari nina mikuki ila siwezi jinsi ya kutumia mkuki, sina tofauti na mtu asiyekuwa na mkuki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo akasema tunamwabudu Mungu, tunamwomba Mungu kwa roho lakini na kwa akili. Hiyo silaha ulio nayo ndio inaweza kugeuza chochote. Yesu Kristo akasema mkiwa na imani, mkiomba pasipokuwa na shaka, sio tu kuamuru, lakini mnao uwezo wa kufanya mlima ukahama hapo ulipo ukautupa baharini. Kristo alikuwa na maana kwamba tutakapoomba pasipokuwa na shaka, ndani mwetu tunaamini kile kitu tunaomba, jambo lolote tunaloliomba kwa jina la Kristo, kwa sababu tunajua nguvu ya mwamini iliyokaa ndani yetu, linawezekana. Sasa tunashindwa wapi? Sisi ndio washindi wenyewe. Sasa tunashindwa wapi? Watu wa mataifa wanaamka. Nilikutana na mchungaji mmoja. Nashangaa kweli. Wokovu wa siku hizi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sisi wote.
Amen.
Tunaweza. Nasema Mungu atusaidie kwa sababu tunaweza tukafikiri mbinguni tuna taji nyingi. Lakini rafiki yangu nakwambia, tunaweza tukaingia mbinguni afu tukakosa kitu. Ila tupo tu mbinguni. Wale wanasema tutaingia mbinguni kama kwa moto. Nilikutana na mchungaji mmoja. Watu wa mataifa wakaamka. Wakasema Bwana, ibada za usiku mikesha hiyo. Hapa si wewe unafanya mikesha. Hapa saa ngapi? Hapa kanisani. Mpaka asubuhi. Sasa hiyo asubuhi ndio nilikuwa nataka. Bwana Yesu asifiwe. Yule mchungaji wakaamka watu wa mataifa. Yaani watu wasiomjua Mungu wakaamka. Wakasema Bwana, unapofanya vimikesha mikesha vyako unatupigia kelele. Naona sasa. Yaani kama hapa majirani wa hapo waseme Bwana mnatupigia kelele. Kwa wakamwambia wewe fanya ibada zako usiku. Saa 4, saa 5, saa 6. Wewe ushafunga. Yaani sharti. Yule bwana akakubali mchungaji. Kweli anafanya mikesha yake lakini saa 6 vyombo vimefungwa. Naona sasa. Manake tayari tumempangia roho. Tayari watu wa Mungu waliofika saa 5 hawatopata sawa waliofika saa 1. Yaani kivipi namsikiza mtu wa mataifa alafu ninamtii? Hivi inakuumiza kama inavyouma kwangu?
Inauma.
Yaani mtu wa mataifa, mimi nimeokoka, eti mtu wa mataifa anakuja kunipangia ratiba. Kivipi sasa? Yaani mtu wa mataifa anapanga ratiba ya familia yako. Kivipi sasa? Eti kwamba familia hii wasome tu mpaka darasa la 7 mwisho. Kivipi sasa? Yaani kwamba hawa wenyewe wasome tu mwisho form 4 wafeli. Kivipi yani hapo? Yaani wewe umeokoka lakini yuko mtu anakaa anaanza hii familia hawa wanaonekana matajiri. Basi wasome wasome mwisho form 4 tu basi. Kwani haujaona familia za namna hiyo? Familia ukianza kufuatilia mtoto wa kwanza darasa 7 kafeli. Kafeli. La saba, la saba, la saba. Nani kasema hivyo? Mungu gani huyo? Mimi ninachojua ni kwamba Mungu kasema nitakuwa kichwa na si mkia.
Amina.
Sasa la saba ni kichwa. La saba ni mkia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema yakateni maneno mlionenewa katika ulimwengu wa giza.
Amen.
Leo wewe waliosema hautofanikiwa. Hautofanikiwa kama ukishindwa kuyakataa maneno yako. Waliosema kwamba hautooa, waliosema kwamba hautoolewa, hautoolewa kamwe kama ukishindwa kuyakataa maneno yaliyonenwa wao. Shauri la adui lazima ligeuzwe. Balaamu anaenda kuwalani wana wa Israeli, badala ya kuwalani anawabariki. Lazima mtu wa Mungu uwe na maombi maalum. Sio maombi, maombi maalum. Kama fikiria nyumbani kwenu ulikotoka. Rafiki yangu, sisi watu wengine tumetoka vijijini, kuna shida. Wewe unaelewa ulikotoka? Wewe unaelewa kazi uliyopewa na Mungu? Tunaanzaje kuwa washindi tukishindwa kusimama?
Kwa hiyo lazima kila mmoja ajue kanisa letu liko wapi. Lazima tujue adui wa kanisa letu ni nani. Lazima nijue adui wa nyumba yangu ni nani. Lazima ujue kwanza adui wa ukoo wako ni nani. Alafu ndipo usimame kwenye mstari wa kushindana na adui. Huwezi ukashindana kama haumjui adui. Mimi ukinipa silaha leo, bunduki nianze kupiga kule, adui yuko huku, hamna kitu hapo. Si mnaelewa watu wa Mungu? Huoni kwamba kuna shida? Lakini watu waliookoka leo ndio tunaingia kanisani tunasifu, tunashindwa kukumbuka agano na Mungu. Tunashindwa kukumbuka nini Mungu katutuma duniani. Mimi nikwambie wewe umetumwa na Mungu. Mungu amekutuma wewe, umeokoka kwa sababu Bwana amekuamini. Wako watu wengi wanaosikia injili leo lakini hawaokoki. Si kwa sababu nyingine. Mungu amekuona wewe kwamba leo unaweza kusimama. Yule ambaye hajasikia leo, Mungu kamwandalia kesho, naye atasikia, naye yapasa kusimama pale atakapoitwa. Lakini wewe umeitwa leo, yapasa kufanya kazi leo. Bwana Yesu asifiwe. Tulioitwa na Mungu leo tumetumwa kuifanya kazi ya Mungu leo, sio kesho. Niliyopewa kusudi na Mungu leo, Mungu sio mtoto mdogo kwamba amenipa leo ili nifanye kesho. Hapana. Mungu kanipa leo ili nitumike leo. Ukitumika leo, ndugu yangu, ninakwambia utakapokufa utaketi mkono wa kuume wa Mungu. Biblia inasema Bwana atatufuta machozi wote. Wote tuliobeba kazi ya Mungu leo tunateseka. Watu wa mataifa wanatuona kwamba hatufai. Watu wa dunia wanaona kana kwamba tumepoteza akili. Lakini Biblia inasema ikiwa nimechanganyikiwa ni kwa ajili ya Bwana, lakini ikiwa nina akili timamu ni kwa ajili yenu. Ninakuhakikishia wewe uliyepewa kusudi na Mungu, ewe mwimbaji uliyetumwa kuimba leo, wewe mwinjilisti uliyetumwa kuhubiri leo, wewe uliyebeba kusudi la Mungu, utakapomaliza kazi yako Mungu atakufuta machozi. Tusimame.